Hivi we una nini? Umeniganda ubavuni, upo akilini hautaki niacha mimi.
Na kibarua nyasi meota nimeshapoteza, ndugu rafiki likoekeza utaki niwe nao.
Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama. Lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba, lawama chini maba.
Umeamka kipenzi? Usiogope Kim. Ni mwaka sasa tangu tulipokuwa katika mahusiano yetu ya kujificha. Sasa naomba mahusiano yetu tuyadhihirishe kuwa wazi.
Wewe ni nani? Na Angel yuko wapi?
Sijui ni kwa nini imetokea hivi, wakati dawa nilikuwa nayo pembeni.
Binti, kuna makosa umeyafanya.
Makosa? Kosa gani wakati dawa nililala nayo pembeni?
Binti, hilo ndo kosa lako. Inakupaswa uwe makini sana.
Utajua. Twende taratibu, utajua mimi ni nani, nataka nini. Kim, mimi nakupenda sana na naomba ujali hisia zangu. Mimi ndio yule mwanamke ambaye nilikuwa nakujia ndotoni. Na naomba usinichukie. Pia naomba unisamehe sana kwa sababu haikuwa dhamira yangu. Yote haya nimefanya kwa sababu nakupenda.
Unamaanisha nini? Na mbona sijakuelewa? Mahusiano? Mahusiano gani hayo ambayo unayoyazungumzia?
Karibu chai. Ukimaliza kunywa chai, ukinihitaji wakati wowote, Muda wote usiogope kuniita. Chukua mkono wako wa kulia, ukija hivi mara mbili, mimi nitakuja. Furahia chai.
Hivi ndo nilivyokuwa nataka. Kwa wakati ambao umefikia, naweza kusema ni wakati sahihi sana. Inakupaswa sasa uzidishe ukaribu, kumaanisha kwamba unamjali kuliko yule mpenzi wake.
Sawa kaka, maana mpaka sasa hivi bado hajanipa jibu. Maana mpaka sasa ameshajua kuwa mimi sio kiumbe cha kawaida.
Sawa mganga, naomba unisaidie, maana sina msaada mwingine wowote zaidi yako, na wewe ndiyo kimbilio langu. Nakuomba mganga.
Binti, mimi nitakusaidia, lakini sihitaji jirudie tena.
Sawa mganga.
Usijali kwa hilo, na uhakika atakupa majibu sahihi na utayafurahia, maana wakati uliomtamkia ni wakati sahihi zaidi, wakati ambao umemkuta hana makazi. Inakupaswa tu kuonesha kumjali zaidi kuliko yule binadamu.
Sawa kaka yangu, asante sana.
Hii dawa nilikupa kwa mara ya kwanza, masharti kuzingatia. Nilikwambia popote unapokaa kaa nayo, popote unapolala lala nayo, lakini wewe ya kwanza masharti umekiuka. Sasa nakupa hii isijirudie tena.
Nashukuru kwa kunielewa kwa hilo.
Nini kaka?
Inaonekana kuna mtu anataka kutuharibia mpango wetu.
Nani tena?
Subiri, tamwonyesha.
Yaani hivi vitu vidogo ndio vinavyotusumbua sisi, na wewe ndio unatusumbua sisi.
Yaani Kim, tumelala wote. Asubuhi unaamka haunioni. Lakini cha ajabu ufikiri uwazi wala nini. Tena kitu ambacho sikufikiria wala sikutegemea, umeandaa na chai kwa ajili ya kunywa. Hivi Kim, kweli una upendo na mimi wewe? Kweli unanijali wewe Kim?
Kwani shida iko wapi Angel? Amani gani hiyo ambayo umeikosa ndani ya siku hii? Mbona unanichanganya Angel?
Sikia nikwambie Kim, naomba tuame ndani ya nyumba. Siwezi kuishi ndani ya nyumba. Siwezi.
Humu ndani mimi siwezi kuhama Angel. Unafahamu kabisa sina pa kukaa. Ni bora tu niendelee kujishikiza hapa, niendelee kukaa tu hapa. Nikihama hapa nitaenda wapi mimi? Na sijajua sababu ya wewe kusema kwamba humu ndani ni kubaya. Ndani ya siku moja tu tayari umeshapachoka humu ndani. Na shida ni nini?
Mimi ni mpenzi wako. Na kama kweli unanipenda, naomba tuame. Naomba tuondoke. Naomba tuende mbali. Tukapambane. Ila sio kaa ndani ya nyumba. Hapana, mimi sitoweza. Nakuomba Kimoka.
Sasa una machaguzi mawili tu: kufa ama kuacha kazi unaoifanya kwa watu wetu.
Mimi nimeshakula kiapo. Kufa ni jambo la kawaida sana kwangu. Mimi siogopi kufa. Labda mfanye kitu kingine. Nimeshakula kiapo. Kufa kwangu ni kitu cha kawaida sana.
Si umesema kwamba uko tayari kufa kwa ajili ya hii kazi? Nakutakia safari njema kuzimu.
Nisameheni, nisameheni, nisameheni. Nisamehe.
Humu ndani siwezi kuhama Angel.
Kumbe huwezi kuhama katika hii nyumba kwa sababu ni nyumba nzuri, ni nyumba ambayo ina thamani kushinda mimi. Eti eh? Sawa. Kama huwezi kuhama, endelea kukaa ndani ya nyumba. Ila mimi naondoka. Ishi peke yako. Mimi siwezi. Siwezi.
Lakini sikiliza Angel. Angel. Angel, Angel rudi basi. Angel njoo nisikilize basi, tukae chini tuzungumze. Sasa nimefanya nini sasa mimi? Hata nikiondoka nitaenda wapi?
Naomba mnisamehe.
Naomba unisikilize kwa makini. Katoe kila kitu ulichowapa wale binadamu. Nenda kachukue kila kitu ulichowapa wale binadamu. Na sitaki kuona tena unafuatilia watu wetu.
Binti,
Kuna nini mganga?
nahitaji nikubadilishie dawa.
Unibadilishie dawa? Kivipi? Na mbona ghafla namna hiyo?
Usijali. Mimi ndio nilikupa dawa na mimi ndiye nitakubadilishia dawa. Sawa? Kazi yetu sisi hazihitaji mambo mengi. Naomba nipe dawa. Hiyo dawa itakusaidia. Maelekezo ni yale yale.
Mbona inaonekana hii sio dawa?
Binti, mimi ndo mganga na sio wewe. Na mimi ndo nilikupa dawa.